OTHMAN MASOUD ni mtu ambaye jina lake lilipata umaarufu sana katika kipindi cha wakati wa katiba mpya. Jina lake lilisikika sana, lakini yeye wakati huo alikuwa ni mwanasheria mkuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na alihudumu nafasi hiyo kwa takriban miaka mitatu hivi kuanzia Aprili mwaka 2011 mpaka Oktoba mwaka 2014, ambaye nafasi yake hiyo ilitenguliwa katika kipindi hicho. Lakini vile vile anafahamika zaidi kama mtu mtulivu, mpole, hata vile anavyokuwa akizungumza. Lakini jambo kubwa zaidi linalomtambulisha ni msimamo wake, yani kusimamia msimamo. Anapokuwa anasimamia kitu, basi msimamo huo atausimamia mpaka mwisho bila kujali, bila uoga, bila hofu. Tuko naye hapa mheshimiwa, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana, nashukuru na mimi kupata fursa hii kuja Clouds. Nimekuwa mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi na leo nashukuru kwamba na mimi nimepata fursa hii. Asante sana.
Asante, na sisi tunashukuru sana kupata nafasi hii adhimu sana.
Asante.
Sasa kama ambavyo nimekuelezea kidogo jinsi ambavyo watu wanakufahamu, tungetamani sana kukusikia kutoka kwako mwenyewe. Othman Masoud ni nani?
Niseme kwamba well, ni Mtanzania wa kawaida, maanake nimesoma kwenye shule za kawaida, nikaingia chuo kikuu Dar es Salaam kusoma digrii ya sheria, na baadaye nikaanza kazi serikalini mwaka 89. Nikaenda tena kusoma Uingereza, University of London, kufanya masters ya sheria. Niliporudi mwaka 93 nikateuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali na pia katibu mkuu wa Wizara ya Ofisi ya Rais. Nafasi zote mbili kwa wakati mmoja. Na baada ya hapo nimeendelea kuwa kwenye utumishi wa serikali nafasi mbalimbali, kwa sababu nimekaa kwenye nafasi hiyo kwa miaka 9. Na baada ya hapo nikateuliwa kuwa mkurugenzi wa mashtaka, kwenda kuanzisha ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, kwa sababu Zanzibar hatukuwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Mambo yote yalikuwa yanashughulikiwa na ofisi ya mwanasheria mkuu. Sasa katika hizi siasa, baada ya mwafaka ule wa 2000 ikakubalika kwamba ianzishwe ofisi huru ya mkurugenzi wa mashtaka, na mimi nikabahatika kuwa mkurugenzi wa mwanzo wa mashtaka, na hapo nikatumikia pia kwa miaka 9, na baada ya hapo nikateuliwa kuwa mwanasheria mkuu mwaka 2011 kama ulivyoeleza mpaka 2014. Lakini hapo katikati pia nimewahi kuwa mwenyekiti wa mwanzo wa bodi ya mapato Zanzibar kuanzia 97 mpaka 2003 kwa miaka 6, kuianzisha pia bodi ya mapato ya Zanzibar kwa sababu haikuwepo. Lakini pia nilipata bahati ya kuwa mjumbe wa tume ya pamoja ya fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, ambako nimetumikia kwa miaka 10 pia na kazi nyingine kadhaa. Otherwise ni ukiachia hiyo, baada ya kutoka serikalini nilipata bahati ya kutumikia pia katika ngazi ya kimataifa, kuziwakilisha nchi za Afrika katika bodi ya usimamizi wa shirika linaitwa Intellectual Property Organization, WIPO, Geneva, ambapo nilikuwa na mkataba wa miaka 3. Baadaye wakaongeza tena miaka 3 ambao mkataba unaisha Disemba mwaka huu. Lakini ilibidi ni ukatishe njiani baada ya kupata hii nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Otherwise muda mwingi nimeutumia katika utumishi wa umma.
Okay, asante. Sasa kama ambavyo umeeleza, muda mwingi uliotumia katika utumishi wa umma na umefika kuwa na nafasi kubwa zaidi kwenye Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lakini ghafla tukasikia wewe ndio umeteuliwa kushika ile nafasi ya marehemu Maalim Seif kama makamu wa kwanza wa rais. Sasa mjadala mkubwa sana ukaibuka. Imekuwaje? Mbona alikuwa mtumishi wa serikali? Watu wengi hawakufahamu kwamba umeingia kwenye upinzani, hususan chama cha ACT Wazalendo. Labda kwa faida ya mtazamaji, ilikuwaje ukaingia upinzani na umedumu huko kwa muda gani?
Kwanza la muhimu ni kwamba wakati niko kwenye utumishi wa umma sikuwahi kuwa mwanachama wa chama chochote. Si Chama cha Mapinduzi, si vyama vya upinzani, chochote kile. Lakini nilipotoka serikalini mwaka 2014, watu ambao walikuwa mara nyingi wakiomba ushauri Wangu mawazo yangu kwenye mambo mbalimbali, na hasa baada ya kuona labda msimamo niliosimamia katika bunge la katiba, basi walikuwa ni chama cha upinzani cha CUF wakati ule. Kwa hivyo, na hasa Maalim mwenyewe, Maalim Seif, aliniweka kwa mtu wake wa karibu sana katika mambo mengi, anapotaka mawazo, anapokuwa na baadhi ya kazi nimsaidie. Kwa hivyo aliniweka kuwa mtu wa karibu, na kwa maana hiyo nikawa karibu zaidi na CUF kwa wakati ule na Maalim mwenyewe. Na bahati mbaya niseme, au kwa ilivyokuwa, haijawahi kutokea hata siku moja, kwa mfano chama chingine chochote kile kikataka labda mawazo yangu. Na kwa ukaribu huo waliniomba mwaka 2015 kwamba nigombee ama ubunge au uwakilishi, lakini nikawaambia nadhani nahitaji kupumzika kidogo. Lakini pia wakaniomba 2020 kwamba nigombee kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo, wakati ule tayari kimeshakuwepo. Kwa hiyo nayo pia bahati mbaya nilikuwa na mkataba huu wa WIPO, kwa hivyo nisingeweza kuingia nafasi ya kugombea. Lakini walinipa fursa pia ya kusimamia, kuwemo katika kamati yao ya ilani, ile ilani ya uchaguzi ya 2020 2020 2025. Kwa utaratibu wa chama cha ACT Wazalendo ni kwamba wanakuwa na ilani ambayo inazungumzia masuala ya upande wa Tanzania bara, lakini na pia wanakuwa na ilani ambayo inazungumzia specifically masuala ya Zanzibar. Kwa hivyo nikawemo kwenye ile kamati na pia nikapewa fursa ya kuinadi katika vyombo vya habari, kuieleza malengo yake kwa ufupi, kuinadi katika vyombo vya habari. Na kwa hivyo ilipotokea hii Maalim ameondoka, nadhani walifuata zaidi public opinion nahisi, lakini si kwa sababu ya kwamba navyohisi mimi, si kwamba eti nilikuwa capable kuliko wengine, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ni kimoja kwa upande wa Zanzibar na hata huko tunashukuru, lakini kwa Zanzibar kwa mfano ukitizama ina watu wengi ambao ni wazoefu sana, kwa sababu wameanza tokea siasa tokea kabla hata ya CUF yenyewe mpaka imeingia CUF mpaka wameingia chama cha ACT Wazalendo. Kwa hivyo nahisi ilikuwa hiyo, lakini hakukuwa, mimi mwenyewe sikutegemea kwa kweli.
Na nafikiri ni Mheshimiwa Makamu wa Rais, ni zaidi ya mwaka mmoja sasa tangu ambapo ulipotangazwa kushika nafasi hiyo, kurithi nafasi ya mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad, na haukuwa maarufu sana kipindi kile, lakini mpaka jina linakwenda kutoka ukisema da, ni nani huyu? Kwa watu ambao wengine walikuwa hawafuatilii sana masuala ya kiserikali, kama ulivyozungumza kwamba alikuwa ni mtumishi wa serikali kwa muda mrefu. Kwa mwaka mmoja huu ambao umekuwepo pale kama makamu wa rais wa kwanza, vipi unazungumziaje changamoto zilizopo na unafikiri kweli umevivaa viatu vya mzee Sharif?
Kwanza naamini ni it's just fair kwamba kusema kunilinganisha na Maalim kwa namna yoyote ile, nadhani itakuwa sio hatukutuweka kwenye mezani stahiki, kwa sababu mimi sijioni hivyo na sipiganii kufikia huko, kwa sababu najua ni kitu ambacho siwezi kukifikia.
Ndio.
Ukitazama tu kwa Maalim alivyotokea, Maalim kaanza kwenye harakati muda mrefu sana, alikuwa na muda wa kujijenga, na mazingira pia, changamoto alizopitia zilimjenga pia na zilimfanya awe vile alivyo, lakini na pia is a different personality, ni charisma yake, ukitizama uelewa wake na uwezo wake, si wengi ambao wanaweza wakaufikia, hasa kwa mtu ambaye ameingia siasa ukubwani kama mimi. Kwa hivyo kuvivaa sisemi kwamba nimevivaa, lakini kuna kitu kimoja cha msingi sana, nacho ni kwamba ni yale malengo au dhamira aliyokuwa nayo Maalim. Hiyo nadhani naifata njia hiyo kwa ukaribu sana, na najitahidi kuifata kwa usahihi sana. Na malengo yake, ukitizama dhamira yake kubwa ilikuwa ni kwanza kuwaunganisha Wazanzibari, kwa sababu ni kitu ambacho ni bahati mbaya ukitizama inherently Wazanzibari si kwamba eti wana matatizo ya tofauti, lakini siasa zimewafanya zimejengwa katika misingi ya kuwatenganisha kuliko kuwaunganisha.
Na hizi zimekuwa ngumu zaidi baada ya kuja vyama vingi. Kwa hiyo juhudi yake ukiangalia kubwa ilikuwa ni hiyo, na ukitizama hata watu ambao walikuwa na aliwaweka karibu ni kwa misingi ya kuhakikisha kwamba anaunganisha watu wa Zanzibar, na ni jambo la msingi kama unataka Zanzibar iendelee.
Na hilo limefanikiwa kwa kiasi gani mheshimiwa?
Lakini kwa kiasi kikubwa mimi niseme kwamba amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ukiangalia leo siasa zilivyokuwa, kwa mfano 90 huko 92, 95 mpaka tumepita 2000 na kila tunakokwenda, lakini utakuta kwamba kama si kwa juhudi zake, kama si kwa sacrifices zake alizofanya nyingi, hata juzi juzi tu wakati anakaribia kuondoka 2020, yaliyotokea kwenye uchaguzi wa 2020, kama si dhamira yake na kuona yeye kwamba picha pana zaidi, kubwa zaidi ya kwamba no, tunahitaji watu kuwa pamoja, na akakubali kuwashawishi wenzake na wenzake akakubali kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Leo tungekuwa katika hali ngumu, na sio Zanzibar tu, mimi niseme hata huku Tanzania bara, katika Jamhuri ya Muungano kwa ujumla wake. Kwa hiyo mimi niseme kwa kiasi kikubwa, na ndio maana yanatokea haya. Kwa mfano 2020 ametokea yaliyotokea, lakini hukukuta kwamba wananchi wenyewe wamegombana, hukuta wananchi kwamba labda wamepigana au kumetokea uhasama. Watu wamerudi kwenye mstari na maisha yanaendelea. Kwa hivyo katika kipindi hichi cha mwaka mmoja na mimi nimekuwa nikifanya juhudi hiyo hiyo kwamba moja, kuhakikisha yale tunaishi nayo, lakini na pia kuyarasimisha, kwa sababu unapotaka mabadiliko ni jambo la muhimu sana kuya institutionalize, wanasema kuyarasimisha. Kwa hivyo kujenga mifumo, kujenga utaratibu ambao utaweza kurejesha kweli maridhiano ya kweli, kuweza kusimamisha misingi ya utawala bora, kwa sababu ndio ambayo italeta umoja na mshikamano kwa watu.
Nikibaki hapo hapo, makamu wa rais, mnavyo picha ya taswira mliokuwa nayo ya umoja wa kitaifa ndio dhahiri ACT mlikuwa mnaitaka, mnaiona inatokea, ama mnadhani bado kuna changamoto katika kutengeneza taswira hasa mlichokuwa mmekubaliana kwenye serikali ya umoja wa kitaifa?
Ni kweli kwamba malengo tuliokuwa nayo na dhamira tuliokuwa nayo na mpaka leo ambayo tunayo kidogo ni tofauti na hali ilivyo, kwa sababu sisi tulivyokiangalia na tunavyokiangalia ni kwamba ile misingi iliyojengwa kwenye katiba ya kwamba okay, baada ya uchaguzi alioshindwa na wengine aloshinda na aloshinda, kuna utaratibu umewekwa kwamba kwa mfano kuwa na makamu wa kwanza wa rais kutoka katika chama ambacho kimetokea tuseme wa pili, na pia kuwa na baadhi ya mawaziri ambao watatokana na mujibu wa idadi ya viti vya ujumbe wa baraza la wawakilishi wa majimbo, mgawano ule wa mawaziri. Ile ilikuwa ni kama kuwaleta watu pahala kwenye forum au kuwaweka pahala ili waweze sasa kujenga huo maridhiano wenyewe, kwa sababu yale sio maridhiano. Lakini kuanzia pale sasa mnasema kwa nini hatuna maridhiano? Kwa nini watu wanagombana? Msingi mkubwa kwa mfano ukiangalia utakuta ni kukosekana kwa haki, ni kukosekana kwa utawala bora, ni kukosekana kwa misingi mizuri ya kujenga watu kiuchumi. Kwa hivyo unapokuwa umaskini nao mkubwa, unapokuwa hakuna haki, kunapokuwa ni rahisi watu kuwa na hizi tofauti. Kwa hivyo misingi yetu si tulidhani kwamba na imani yetu na dhamira yetu ni kwamba tutumie fursa ile iliyowekwa na katiba ili tujenge misingi imara ya kuleta maridhiano, yaani kuwa na misingi imara kwa mfano ya utumishi ambao hauna upendeleo, mtu apate haki yake, kujenga misingi ya uchumi ambayo ni imara. Na fursa hiyo tunaamini kwamba ipo, kwa sababu kwa mfano bila kuwa na amani na utulivu, huwezi. Zanzibar inategemea zaidi uchumi ambao ni wa huduma, yani service oriented economy, na uchumi ambao unategemea huduma, hasa kwa mfano sasa hivi utalii unategemea lazima uwe na amani ya kweli, usiwe na ukimya na usiwe Ukimya ule ukawa perennial, kwamba unakuja na kufa, lakini uwe ni wa kudumu na ambao umesimama katika misingi ambayo kweli itakuwa ni endelevu.